Leo kama ambavyo mmeona, sisi vijana wa mkoa wa Dar es Salaam hatuna jambo dogo, tumewapokea kwa kishindo kabisa viongozi wetu wakuu wa kitaifa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa dada wa Mzizima Nasra Mohamed. Mapokezi yetu yamekuwa makubwa sana tangu walivyoingia viongozi wetu na mpaka wao wenyewe kupitia kwa kiongozi wetu mkuu mwenyekiti wetu wa taifa Mohamed Kawaida amepongeza, lakini pia makamu mwenyekiti ndugu Rehema Sombi amepongeza, lakini pia ndugu Kenani kiongozi na yeye amepongeza namna ambavyo ameridhishwa na namna ambavyo sisi vijana mkoa wa Dar es Salaam tumewapokea kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo kama kijana mkoa wa Dar es Salaam, kikubwa ambacho nimeondoka nacho kwenye mkutano, viongozi wetu wakuu wametusihi kwamba uchaguzi umeisha, na ni kweli tunakiri kwamba uchaguzi umeisha. Kilichopo sasa ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 ambako kwa sasa tuna mwaka mmoja tu wa 2023 kwenye kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Wametoa maelekezo viongozi wetu wakuu wa kitaifa, na wasihi vijana wenzangu wote wa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine tuyapokee maelekezo ya viongozi wetu kwamba uchaguzi umeshaisha na sasa ni kazi ya kujenga jumuiya na kukisemea Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kuhusiana na jambo ambalo amelifanya mwenyekiti wetu wa chama kwa siku ya jana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kama kijana, kama kiongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam kwenye nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, kwanza nimpongeze mwenyekiti wangu, ameendelea kuitenda kwa vitendo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo yeye pamoja na mtangulizi wake walipita nchi nzima kwenye kuinadi. Kama nchi tunaenda kufaidika kwa kuwa huu mradi unaenda kuzalisha megawatts nyingi sana za umeme, megawatts karibia 2145, zaidi ya hapo megawatts nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia kama nchi na mwisho wa siku tukaenda kuwauzia nchi nyingine. Kwa sababu kwa sasa hivi, ndugu mwandishi, kunapoongezeka megawatts hizi za ziada, maana yake kupitia bwawa tu hili la Julius Nyerere ama huu mradi wa Julius Nyerere, maana yake sasa Tanzania swala la tatizo la umeme linaenda kuwa historia. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa maana ya kiuchumi, kwa uchumi wetu, kwa maana kuna watu wanapata ajira pale, vijana na watu ambao wanazunguka kwenye maeneo yale pale. Lakini pia kwa upande wetu kama nchi, manake sasa tunaenda kusema swala la mgao wa umeme katika nchi yetu ni bye bye, tunaenda kuliaga kama ambavyo tumeaga matatizo mengine ambayo kiongozi wetu mkuu anaenda kumalizia. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana na uchumi wetu, manake this time sisi tunaenda kuzindua, juzi pia alienda kuzindua ujenzi wa SGR kutoka nadhani kutoka Tabora mpaka Kigoma bila shaka. Alienda kuzindua ujenzi wa SGR. Ujenzi ule maana yake SGR inaenda kutumia umeme. Sasa umeme, sehemu ya umeme, vyanzo vya umeme tunavitegemea ni huu mradi wa Julius Nyerere. Kwa hiyo endapo mradi wepo ukikamilika, kuna fursa nyingine ya kukuza uchumi wetu kupitia SGR kutokana na huu mradi wa umeme. Manake sasa hivi kama kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma ulikuwa mnatumia malori, manake sasa hivi kinachokuja tutakuwa tunatumia hizi reli za kisasa kupitia mabehewa ambayo yataletwa. Kwa hiyo badala mzigo kutumia labda siku 5 au siku 6 kusafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea mpaka Kigoma, manake sasa hivi kupitia reli utazungumzia mzigo wa asubuhi unapakiwa Dar es Salaam na pengine jioni ama saa 6 usiku mzigo unakuwa tayari umeshafika Kigoma. Lakini pia kuhusiana na ule mradi unakuwa na fursa nyingine ya kukuza uchumi wetu kwa sababu tunavutia wawekezaji. Manake wawekezaji wote ambao wanakuja Tanzania sasa hivi swala la umeme kuwa sio tatizo, labda watafute tu shida nyingine.